Maafisa nchini Somalia wanasema mtu anayeshukiwa kuwa mwanamgambo wa Al-Shabab amelipua bomu la kujitoa muhanga nje ya ofisi ya meya wa Mogadishu na kuua watu 6 na kujeruhi wengine 6 ikiwa ni pamoja na meya. Shambulizi hilo la Jumatano lilitokea dakika chache baada ya ziara ya mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia James Swan. Kundi la Al-Shabab limedai kuhusika na shambulizi hilo na mamlaka wanachunguza jinsi mlipuaji huyo wa bomu alivyopita ukaguzi wa usalama. Jaji katika mahakama ya serikali kuu nchini Marekani ametoa ilani ya awali kuzuia uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump ya siku 10 iliyofutilia mbali uwezo wa wahamiaji kupewa hifadhi iwapo wamepitia nchi nyingine wanapokuja Marekani na walikosa kuomba hifadhi katika nchi hiyo. Katika uamuzi wake, Jaji John Tigar wa California amesema baraza la Congress liliwezesha hatua ya kuwazuia watu wanaomba uhamiaji walio na njia mbadala iliyo salama katika nchi nyingine, lakini ikatoa masharti kwamba lazima kuwepo uhakikisho mzuri kwamba mtu huyo hatapata mateso au kusalitiwa akiwa nchini humo. Mapema kabla ya uamuzi huo, jaji katika mahakama kuu mjini Washington DC, Timothy Kelly, alikataa kutoa amri ya kuzuia kutolewa uamuzi huo, akisema makundi ya kutetea maslahi ya wahamiaji yaliyofikisha kesi hiyo mahakamani yalishindwa kuonyesha kwamba yataathiriwa na utaratibu huo moja kwa moja. Maafisa wa Afghanistan wanasema mlipuaji wa bomu la kujitoa muhanga ameua watu 5 na kujeruhi wengine 10 mbele ya basi mjini Kabul. Polisi wanasema wafanyakazi wa serikali walilengwa katika shambulizi hilo lililosababishwa na kifaa chenye uwezo wa kung'ata au magneti kilichokuwa kimewekwa kwenye gari. Shambulizi hilo baya sana lilikuwa mojawapo ya mashambulizi mawili yaliyotekelezwa katika mji mkuu wa Afghan, Kabul, na lingine kutokea mashariki mwa Kabul. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi hilo hadi wakati tunaandaa taarifa hii. Na mvumbuzi nchini Ufaransa anapanga kupaa juu ya mfereji wa English Channel wenye upana wa kilomita 35 akitumia ubao wenye injini 5 zilizotengenezwa maalum na zinazotumia mafuta taa. Franky Zapata, bingwa mchezo wa kuendesha ndege inayozunguka angani, anapanga kupaa juu ya mto mpana unaounganisha kaskazini mwa Ufaransa na kusini mwa Uingereza. Zapata mwenye umri wa miaka 44 anapanga kuchukua dakika 20 akipaa kwa kasi ya kilomita 144 kwa saa.